Kulalamikia hatua ya serikali kuwapiga marufuku kuchimba mchanga mtoni Nzoia. Vijana hao wakiongozwa na kikundi cha Mabinju waliandamana wakidai uchimbaji mchanga ndicho kitega uchumi chao kikuu cha kulisha familia zao. Hata hivyo, naibu kamishna wa Bunyala Geoffrey Waina ameshikilia msimamo wa kupiga marufuku shughuli hiyo kando ya matuta ya kuzuia mafuriko. Waina amewahimiza kutafuta maeneo mbadala, akisisitiza kuwa serikali haitaruhusu uharibifu wa miundombinu ghali inayowekwa kudhibiti maji ya mafuriko eneo hilo.
We don't have any interest.
Mchanga imeanza kufanyika kule juu Ruambwa hadi huku chini, ila sisi imefika sisi Bunyala South pia sisi tukitamani kufanya mchanga tunaona ni vigumu, wa serikali inaona haiwezi kutusaidia.
Pale pahali haifai, kwa sababu kama tungekubalia hizo magari kubwa ambazo zinakuja kuchukua mchanga zingeharibu hiyo dike vile vile imejengwa. Ikiwa ni pahali pale wanataka kurudi, haitawezekana. Tunajua kuna mashida na hiyo ni njia moja ya kujitafutia kitega uchumi chao, but unless watafute pahali ingine.
Mambo yenye tumeongea na DC, tumefika wakati tukasikilizana. Tuko na mahali pengine pia ni hapo tu karibu, lakini tunaweza tu kuweka hapo site.
Utaratibu ulikuwa ufuatwe, na kwa sababu tumepata utaratibu ambao unastahili ufuatwe, nina hakika Mungu ataingilia vile ameingilia hivyo na wataweza kuifanya hiyo kazi.
Kwingineko, viongozi